Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia alama za wakati ikiwa ni katika mwendelezo wa sura iliyopita. Na mafunzo haya yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Romward Rwegasila, mwalimu wa muziki na mpiga kinanda. Kabla tujaendelea na somo letu, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa pindi tunapoweka mafunzo katika chaneli hii. Vitu ambavyo tutavizingatia katika sura hii ya sehemu ya pili ya alama za wakati: mkazo ni nini, syncopation ni nini, anacrusis ni nini, na tutafanya baadhi mazoezi madogo kulingana mazoezi ya mapigo kulingana na alama za wakati. Lakini pia mwishoni mwa mafunzo haya kisha umeelewa hizi alama mbili, ambayo hii hapa ni Arab level, lakini hapa ni common time, si kwamba zinatumikeje kama alama za wakati. Mkazo ni nini? Mkazo ni alama ambayo huwekwa kuonyesha kuwa pigo linapiga kwa nguvu zaidi kuliko jingine. Mara nyingi au kwa kawaida, pigo la kwanza katika kipimo hupigwa na kuimbwa kwa nguvu kuliko yanayofuata, na mara nyingi haichorwi kwa sababu inazoeleka hivyo. Alama ambayo huonyesha mkazo ndio kama ninavyoiona hapa ni V. Yeah. Kwa hiyo kwenye wimbo wote pigo la kwanza linaloanza katika kipimo huwa linakuwa na mkazo, huwa linapiga kwa nguvu kuliko mapigo yanayofuatia. Na hata kama haiweki kwenye wimbo, ni maisha lazima ukipata wimbo lazima ujue hivyo kwa sababu ya mazoea. Lakini kadi ambavyo kielezo kimeonyeshwa hapo, inamaanisha pigo la mwanzo linakuwa linapigwa kwa nguvu zaidi kuliko mapigo ambayo yanafuatia. Kwa mfano ukizingatia kwenye mapigo matatu kwa kila kipimo, mapigo matatu ya robo noti, kana kwamba tukiambiwa hapo tuandike alama ya wakati, ina maisha itakuwa ni 3 ya 4. Ukiamua kulipiga ina maisha itakuwa ni 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Sasa ni kama nimekuacha, naomba nirudie tena kuanzia mwanzo, kufuatisha mapigo. Napotaja namba nimesha nasema idadi ya mapigo yanayoingia kwenye hiyo noti moja hapo. Kwa ni nikianzia mwanzo ni 1 2 3 1 2 3 1 2 3. La mwisho nimechelewa kulipiga kidogo, lakini nadhani umenipata vizuri. Syncopation. Kwenye mkazo tumejifunza kuwa pigo la kwanza katika kipimo ndio lenye kupata mkazo, lakini mara nyingine hata pigo la pili, la tatu na kadhalika ambayo ni hafifu yanaweza kufanyiwa mkazo. Muziki wenye mkazo kwenye pigo hafifu husababisha mabadiliko ya rhythm, na mabadiliko ya namna hii hujulikana kama syncopation. Kwa hiyo mkazo unapotokea katikati kwenye mapigo ambayo ni hafifu, pigo ambalo sio la mwanzo katika kipimo, hayo mabadiliko ya rhythm ambayo yanatokea ndio tunaita nini? Syncopation. Syncopation. Na unaweza kutokea katika nyakati hizi tatu, kutokea ambako kwenye na namna ya kwanza kwenye kipengele A, iwapo noti zenye mapigo mengi iko kwenye pigo hafifu, kama ambavyo tunaona kwenye kielezo hiki, hii kielezo ili hii namna ambavyo zimepangwa kwenye hii 3 ya 4, utakuta pigo hili la mwisho linafanyaje? Lina mapigo mengi kuliko pigo lenye la kwanza lenye mkazo. Kwa hiyo na hili pigo nalo kwa sababu ya wingi wake wa mapigo litapigwa nalo kwa mkazo, kwa sababu lina mapigo mengi. Nadhani tukijaribu kulipiga hilo utalipiga maisha kuanzia la mwanzo ni 1 2 1 1 2 1. Ikawa unanipata au nimekuwa? Naomba nirudie tena kwenye hiyo kipengele A ni 1 2 1 1 1 2. Sijui kama unanipata kidogo, lakini ndio hivyo, nimesha nazipanganisha namba, lakini nimesha mapigo nayopiga hapa ambayo unayasikia nagonga, nimesha nalingana na notes ambazo zimefanyaje, zimechora. Lakini mapigo ambayo nahesabu namba nimesha kulingana. Kama ni nusu noti nahesabu 1 2 au 2 1, hali kadhalika kama ni robo noti nahesabu 1. Iwapo kuna pumziko, tukija kwenye kipengele cha pili, iwapo kuna pumziko kwenye pigo la mkazo, kama tunavyoona kwenye kipengele cha pili, kama hii ambayo inabidi iwe na mkazo na pumziko, inamaanisha mkazo utahamia kwenye pigo ambalo linafuata.
Fuata ambalo litakuwa ni ambalo kimsingi ilibidi sijui liwe nini? Pigo hafifu. Kwa mabadiliko ya rhythm pia yanafanya inakuwa nini? Syncopation. Kwa utaona kwa mfano hiyo ni 4 ya 4, kwa utakuta hapo tunapiga ni 1 2 1 1 1 1 1 2. Kuna moja nimehesabu sijaipigia, ndio hii alama yenye nini? Yenye pumziko. Na nimehesabu kwamba nipige moja lakini halina alipigi kwa sababu ni pumziko. Naomba nirudie tena kuanzia hapo mwanzo. Ni 1 2 1 1 1 1 1 2. Nadhani utanipata vizuri. Na kama ulikuwa umeshapitia mazoezi ya mapigo ambayo tulikuwa tumeyatuma hapo kabla, tulipojifunza thamani za noti, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kunielewa. Sawa, nikija kwenye kipengele C, iwapo pigo hafifu limeambatanishwa na pigo lenye mkazo. Tulijifunza kwenye thamani za noti kuhusu tau noti, ambapo tulisema tau noti ni noti ambazo zinaunganishwa na alama hii ya mstari wa tau na zinaimbwa pamoja. Sasa mfano hapa tunaona hii robo noti ni hafifu kwa sababu ipo katikati, lakini imeunganishwa na noti na hii ambayo ni noti yenye ambayo inabidi imbwe kwa mkazo, noti ya kwanza kwenye kipimo. Kwa hiyo zote kwa sababu inabidi ziimbwe kwa pamoja, inamaanisha mkazo utaanzia hapa, utaanzia kwenye noti hii hapa. Na haya mapigo yatahesabika kama mapigo mangapi? Matatu. Yaani hii yote itaimbika kwa pamoja kama ni nani moja yenye ni noti moja yenye mapigo matatu, kama ambavyo tulisoma kwenye nini? Kwenye tau noti, kwenye ile somo la thamani la noti. Kama kulimalizia kafika mpaka mwisho utanielewa vizuri kuhusu tau noti. Kwa hiyo nikikupigia mfano kwenye kielezo hiki, utakuta kwenye mapigo matatu itakuwa ni 1 2 1 2 1 1. Naomba nirudie. Mesha hapo katikati napiga mpigo matatu. 1 2 1 2 1 1. Kiwa nipata. Kwa hiyo naweza sema ni maisha ni hapa. 1 2 1 2 1 1. Nakuwa nimemaliza. Nimesha namba tunavyohitaji namba, lakini nimesha hapo tayari nakuwa nimeshaingia mapigo matatu, lakini kwenye kupiga napiga tu mpigo mmoja ndio utausikika ambao utakuwa unavuta kwa mapigo matatu. Na maisha mengine kama una solve wimbo unaimbia ndani tunasema, au ya imbii nje. Sasa utakuwa umenipata kidogo kuhusu syncopation. Tuje anacrusis. Anacrusis ikitokea, rhythm au muziki huanza na pigo la kwanza au rhythm au wimbo huo uko katika mtindo wa anacrusis. Yaani ikitokea rhythm kama ambavyo tunaona hapo, kuna pigo moja linaanza ambalo haliendani na kipimo tuseme. Yaani kwamba labda kipimo chetu hiki sisi kinahitaji kila kwa kuna mapigo matatu kila kipimo, lakini lenyewe imeanza pigo moja. Limeanza pigo moja. Ndio huo mtindo unaitwa nini? Anacrusis, na ipo kwenye nyimbo nyingi sana. Na pigo ambalo linapungua katika kipimo cha mwanzo hufidiwa katika kipimo cha mwisho. Ndio maana utaona hapa ni pigo moja, lakini kwa sababu tumeshasema mapigo matatu, tatu ya nne, utakuta huku mwishoni kuna mapigo mawili, kana kwamba ili moja linakuja kufidia wapi? Huku mwishoni. Nadhani umenipata. Kwa anacrusis ni mtindo ambao wa uchoraji wa nyimbo ambao tunaanza na pigo ambalo mwanzoni hatufuati nini? Hatufuati idadi ya mapigo ambayo ipo katika kipimo, lakini tunakuja kumalizia mwishoni. Mazoezi ya mapigo kulingana na alama za wakati. Hapa naomba tuzungumzie namna tunavyoweza kuhesabu au piga mapigo kulingana na alama za wakati ambayo imewekwa kwenye muziki husika. Pia tutaona alama mwafaka za alama za wakati ambazo zinaweza kutumika badala ya namba. Alama za mwafaka ambazo nimezungumzia pale mwanzoni, common time, lakini pia na Arab. Alama ya wakati 2 ya 4. Tafsiri yake ni kuwa kuna mapigo mawili ya robo noti katika kila kipimo hadi mwisho wa wimbo. Kwa kila pigo moja ni pigo la robo noti, na kila kwenye kipimo kutakuwa kuna mapigo mangapi? Mawili. Na kama ulifuatilia mazoezi yale ya kupiga mapigo ambayo tulijifunza kwenye thamani za noti, utanielewa vizuri zaidi, kwa sababu hapa na bahati mbaya tuna zoezi hili moja, lakini likufungua ili kuja kupitia mazoezi ambayo tumeyaweka inakuwa rahisi zaidi kupiga. Kwa hapo ndapiga, nitakuwa nazitaja hizo namba, lakini midadi ya mapigo itakuwa inalingana na vitu ambavyo vimewekwa hapo. Kwa mfano, kwa kadi ya kielezo chetu hapo tuna 1 2 1 2 1 2 1 2. Naomba nirudie tena. 1 2 1 1 1 1 1 2. Hapo nimekosea kuitaja namba, lakini mapigo ndio yanaenda hivyo. Hapa nimetaja moja baada ya mbili kadi ambavyo imeandikwa hapo. Lakini maisha nataja, lakini inaingia mapigo mangapi? Manne kwenye pigo moja. Hilo ndio la msingi la kuzingatia. Hali kadhalika hapa nataja moja au mbili, lakini mapigo yanabidi yaingie ni mangapi? Mawili. Kwa utakuta pigo inayosikika ni ngapi? Ni moja, lakini pigo inayosikika ni mawili, lakini yana thamani ya pigo moja. Kwa ndio maana naweka ili fanyeje uweze kunielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo nazitaja na namba ili uweze kuzigawanya, kuzidadavua. Tukija kwenye pigo inayofuata 4 ya 4, tafsiri yake ni kuwa mapigo manne ya robo noti katika kila kipimo hadi mwisho wa wimbo kama unavyoona hapa 4 ya 4. Na hii 4 ya 4 ndio pia huitwa common time, na huwa inaandikwa C hivi. Kwa hiyo utakuta wimbo hujaandikwa alama ya mapigo, kumbe imeandikwa C, maana yake ni 4 ya 4 au common time. Na yenyewe maisha tunajumlisha, tunapiga mapigo kama kawaida. Na kwa sababu ni alama nyepesi za wakati, maisha mapigo yanagawanywa kawaida, nusu yanaingia mapigo mawili kama ambavyo tulijifunza. Kwa hiyo kwa mfano nikikupigia ile maisha ni 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Nadhani utakuwa umenipata kidogo. Kwa hiyo nahesabia idadi ya mapigo, nahesabia kulingana na namba, lakini nazipiga kulingana na ambavyo zimechorwa hapo, kama ni vinane na kadhalika. Naomba nirudie tena. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Alama ya wakati 3 ya 8, tafsiri yake ni kuwa kuna mapigo matatu ya vinane. Mapigo matatu ya vinane katika kila kipimo hadi mwisho wa wimbo. Kwa hiyo ni mapigo matatu yanarudia mapigo matatu hadi kadhalika mpaka wimbo unafanyaje? Unaisha. Na hii pia tulisema ipo katika alama nyepesi za wakati. Kwa hiyo utakuta hapo inaonyesha kila kinane ni pigo moja kama ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo nikisema nikupigie hiyo, inamaanisha nakupigia 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Naomba nirudie tena. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Naomba ufanye mazoezi zaidi ili iweze kukaa kichwani, isikusumbue kwenye wakati wa kusoma wimbo. Hali kadhalika tuna alama ya wakati 2 ya 2. Tafsiri yake ni kuwa kuna mapigo mawili katika kila kipimo hadi mwisho, mapigo mawili ya nusu noti. Kwamba ukizijumlisha thamani za noti zinakuletea kuna nusu noti mbili kwenye kila nini? Kwenye kila kipimo. Lakini hii hapa huwa inatumika pia kama inatumika alama yake hii ambayo naita cut time pia hutumika au alableve. Na hii humaanisha kuwa kila noti hugawanywa mara mbili ya thamani yake iliyonayo. Kwa mfano kama hii ni robo noti, imesha itagawanywa itakuwa ni nini? Itakuwa ni kinane. Na hali kadhalika itakuwa nini? Kinane. Ndio maana utakuta hapa tunakwambia hizo zote zinaunda nini? Pigo moja. Hizi zinaunda nini? Pigo moja. Hii moja inaunda pigo moja, wakati ambapo tutegemea mapigo mawili ya robo noti. Hali kadhalika inaunda nini? Pigo moja. Hapa baada ya mapigo manne itakuwa mapigo mangapi? Mapigo mawili tu. Yaani kana kwamba kila noti tunaigawanya nusu yake. Na mara nyingi utakuta kwenye inachorwa kwenye nyimbo ambazo utakuta zimechorwa 4 4, lakini labda mtunzi anataka kuongeza tempo, yani iende haraka haraka, hivyo ni wa Dante na kadhalika. Kwa utakuta hiyo tukiipiga tunaipiga sehemu ya robo noti hizo tunazipiga kama nini? Tunazipiga kama vinane. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 1 2 1 2. Sio kama nipata kwamba tumegawanya thamani ya noti. Robo noti inakuwa ni kinane, nusu noti ni robo noti kwenye kuhesabia mapigo, la hali kadhalika nusu noti inakuwa ni nini? Ni yani noti nzima inakuwa ni nusu noti. Nadhani umenipata kidogo. Tukija hapa niliweka mfano wenye mkazo ambao unaweza kukutana na wimbo ambao ni 2 ya 4, lakini amekuwekea triplets. Amekuwekea triplet.
Kwenye huo wimbo. Kana kwamba wewe unakuwa unapiga unazigawanya kama kawaida, tatu zinaingia kwenye pigo moja, tatu kwenye pigo moja, bila kuathiri mwendo mkuu wa wimbo ambao ni 2 ya 4, kwa mapigo mawili kwenye pigo moja, ambayo hiyo ni tofauti na tukuja kutengeneza hizi alama mchanganyiko za wakati kama inavyoonekana 6 ya 8 hapa. Hii inakuwa ni mwendelezo wa triplets, mwendelezo wa mapigo ya nini? Ya triplets ambayo yanatengeneza alama mchanganyiko za nini? Za wakati. Maana utakuta tukipiga kwenye hapa kwenye 2 ya 4 hapa juu, tutapiga ni hii triplet, tuipige hii triplet kwa uhakika sasa kulinganisha na ikiwa kwenye 2 ya 4. Utakuta tunapiga ni 1 2 1 2 1 2 1 2. Sasa sijui kama umenipata kidogo. Narudia tena kwamba hivyo vitatu vyote vinaingia kwenye pigo moja, ambalo pigo moja tulisema tukisema tuimbe kulingana na namba ambazo zimeandikwa, namba hizi hapa ni 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwa hiyo tukiweka triplet inaisha inakuwa ni 1 2 1 2 1 2 1 2. Sasa utakuwa umenipata kwa namna ambayo ni sahihi zaidi, lakini sina hakika kama unasikia vizuri mapigo, lakini naomba yasikilize kwa vizuri ili uweze kunipata vizuri zaidi. Baada tukija kwenye alama mchanganyiko wa wakati, hii triplet zenyewe ndio zinakuwa zinajirudia, ndio zinakuwa main ya theme, kwamba tunazirudia zenyewe kulingana na mapigo ambayo tulikuwa tunahesabu kwamba lazima kubwa wa mapigo yake uwe na nini, ni noti ambayo ina nini, ina nukta, kama ambavyo tulijifunza kwenye alama mchanganyiko za nini, za wakati. Kwa utakuta kwenye 6 ya 8 hapa haina changamoto, ni triplet tu zinajirudia hizi. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Naomba nirudie tena kwenye 6 ya 8. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo utagundua tofauti kwenye hii alama mchanganyiko wakati na kwenye hapa tunapotumia 2 ya 4. Hapa tukitumia triplets inamaanisha triplet inaingia tatu zinaingia kwenye pigo moja. Lakini kwenye alama mchanganyiko wa wakati tunatumia kila kinane kama nini? Kama sehemu ya pigo, ndio maana inakuwa ina urahisi kwenye fanyaje kuzipiga. Lakini hapa lazima ziingie tatu kwenye nini? Kwenye pigo moja. Na ndio maana inakuwa hata kuzigawanyisha inakuwa nini? Mgawanyo wake unakuwa sio sanifu, kwamba ni triplet tatu lakini inabidi ziunde nini? Pigo moja. Na kuna baadhi ya watu wanazitumia kwa namna yote unaweza kuona nini kwenye nyimbo. Hii ni mfano wa nyimbo ambayo tumekuwekea, ni nyimbo kati ya baadhi ya nyimbo ambazo nimekutana nazo ambazo utakuta zimechorwa kwa mtindo mmoja. Mfano imechorwa na vinane tu. Kwa hiyo ukiweza kupiga vinane unaweza ukausoma wimbo wa nini kwa urahisi, Passacaglia. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Asante sana kwa kutufuatilia, uwe na wakati mwema.